Ya kupaa kwake imetimia siku moja moja hadi siku 50. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kama vile ambavyo alikuwa amewaambia msijaribu kuondoka Yerusalemu, walibaki kwenye nyumba moja pale Yerusalemu, na wote Biblia inasema kwa umoja wanalisikiza neno la Mungu ama wanaabudu pamoja, kazi zote wanazifanya pamoja. Hata hiyo siku ya Pentekoste ilipofika walikuwa pamoja kwa upendo. Haleluya! Na ndiyo kitu nawaomba wapendwa, Roho wa Mungu hawezi akashuka mahali pasipokuwa na upendo.
Amen.
Roho wa Mungu hawezi akashuka mahali watu hawaabudu pamoja. Walikuwa wanaabudu pamoja kwa upendo, na hapo ndipo tunaona Roho wa Jehova anashuka. Na Biblia inaniambia wakati wanaabudu pamoja mahali pale, ikatokea ghafla, ikatokea uvumi kama uvumi kutoka mbinguni, upepo uliojaa nguvu nyingi. Na wakati upepo ulikuja, maana zilikuwa ni nguvu za Bwana katika Roho wa Bwana, ikatokea kunena na ndimi. Haleluya!
Amen.
Na wale ambao wamehudhuria ibada tulikubaliana mambo ya ndimi na mambo ya talanta zingine, vile ambavyo iko Bwana anakupatia kulingana na vile ambavyo inampendeza. Lakini siku hii Biblia inaniambia wale thenashara, maana siku ya Pentekoste hawakuwa wanafunzi 12 peke yake. Tunapoongea kuhusu wanafunzi wa Yesu, kuna wale thenashara na kuna wengine walikuwa kwenye hicho hicho chumba siku ya Pentekoste, watu wapatao 120. Kwa hivyo kuna wale 12 na kuna wale wengine 120, na wako wanashuhudia matendo ya Bwana. Haleluya! Lakini kuna jambo moja linanifungua mawazo yangu. Kuna wale wanafunzi walikuwa wanaangalia wakiwa mbali, na kuna wale thenashara ambao walikuwa kwenye ibada. Na wakati inatokea Roho Mtakatifu, walioshukiwa sio wale ambao walikuwa kando, walioshukiwa ni wale ambao walikuwa kwenye ibada. Bwana apewe sifa. Na wakaanza kuongea kwa ndimi. Biblia inaniambia wakaanza kuongea lugha tofauti. Ni kama vile Bwana akishukisha Roho wake siku ya leo, kuna yule atanena na ndimi za kikwao, kuna yule atanena na ndimi zingine, itakuwa ni ndimi zimegawanyika. Na Biblia inaniambia ya kwamba wakati haya yote yanafanyika, kati ya wale wengine walikuwa 120, wakawa wameshikwa na mshangao mkubwa sana, na wanaulizana inakuwaje hao watu wanaongea kwa lugha tofauti? Ni jambo ambalo lilikuwa halijashuhudiwa, lakini haya yote yanawezekana kwa sababu limefanyika hili kwa uwezo wa Roho za Mungu. Bwana apewe sifa. Akishuka tu Roho wa Jehova, kuna vitu zinatendeka na watu wanashangaa kunaendaje. Ndio kwa sababu utasikia wengine wakiuliza, na hiyo kanisa sijui inaendaenda namna gani? Vile ambavyo inaendeshwa hapa kweli kuna upendo. Lakini si walio ndani wako na upendo, ni Roho wa Bwana anayedumu ndani yao ndiye anawaweka pamoja. Ndiye anasema hata kutokea kitu gani, kuna upendo tumeunganisha na hao watu, hawawezi wakatawanyika. Mkipendana wenyewe kwa wenyewe, wapendwa, kuna siku inaweza fika mkatawanywa. Lakini huu upendo ukifungwa na Roho wa Bwana hamwezi mkatawanywa. Hata vile ambavyo mnapigwa vita zaidi, ndio upendo unakaa mzuri kabisa. Sijui kama mmewahi ona watu wanapendana sana sana wasichana, kabla hujampeleka kwenu, hata ujaribu kuambia mtu huyu mtu ni wa aina gani, umwambie ni mlevi, anavuta bangi, anafanya kama amependa, hawezi akakusikia. Haleluya. Maana yeye akiangalia aoni mvuta bangi, anaona upendo mkubwa. Haleluya. Anaona mme wake wa future, anaona mtu ambaye